Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bwana, nimeona sio mbaya kama nikitembelea mazingira ambayo anapatikana baba yake na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba huyu ni mmoja kati ya mzee ambaye amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mambo ambayo amekuwa akiendelea, na tunafahamu pia Zari the Boss Lady yuko hapa Tanzania, so tumemtembelea hapa ndo mtaani kwake ili kuweza kupiga naye story mbalimbali. Baba Diamond Platnumz, mzee Nasib, mambo vipi?
Sasa hizi bora niamkie.
Shwari. Ndio maana nikasema kwamba mambo vipi?
Sasa vinamkia kidogo.
Kwema.
Sasa vipi?
Mtaani kwako pamepoa sana.
Amna ndo huku yani sio Swahili kivile. Huku nusu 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 Swazi.
Jua kali, tusogee tuangalie sehemu ya kukaa. Najua una maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini nataka kufahamu umeona mapokezi ya Zari ambaye ni mama ya wajukuu zako?
Nimeona, nimefurahi sana, nimejishukuru sana. Kwanza nampa Zari big up ya kujifikiria kwamba watoto wako kwenye pande mbili. Ndio.
Twende tukakae, tuangalie sehemu nzuri, tuangalie sehemu nzuri ya kukaa ili tuweze kuzungumza haya masuala ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Haina matatizo, ila tu na tukakaa kidogo, msalimie mama yetu kidogo.
Sijui tunaweza tukakaa hapo. Mama yetu au sio? Basi sawa, ametuambia tumsalimie mama yake, basi sio mbaya kama tukiongea naye pia, hatujui ni nani, lakini tumeambiwa tumsalimie. Unaweza kusogea karibu pia na wewe mzee ili ututambulishe kwa sababu wewe ndio unamfahamu. Mama, shikamoo.
Maraba, mambo.
Mzee Abduli ambaye ni babake na Diamond Platnumz ametuambia tukusalimie. Hatujui ukaribu wenu ukoje, labda unaweza ukatuambia kidogo.
Nashukuru kwa kukwambieni mje mnisalimie. Mimi ni jirani yake hapo. Ni mama yake, kabila moja na mama yake. Kwa hiyo ananichukulia kama mama yake, ananiheshimu na ananielewa, yani tunaelewana.
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Mzee Abduli?
Yaani kwa Mzee Abduli mimi ninachopenda kwanza kikubwa, Mzee Abduli ana utu. Yaani ana utu, anamheshimu mkubwa mdogo, alafu ana ubinadamu. Hata sana na usiku ukimgongea na tatizo lako anakusikiliza. Ndio hicho yani.
Labda kuna vitu vyovyote hapa mtaani alishawahi kufanya vikawakera?
Hapana, yani kwa binadamu matatizo madogo madogo yapo, lakini hana jambo alilofanya la kumkera mtu. Starehe, kila mtu ana starehe yake, jambo analofanya mwenyewe analolipenda, hamna mtu anaweza kumkataza. Na yeye yani kwangu mimi sijamuona tatizo lolote alikuwa nalo.
Labda ukipewa nafasi ya kumshauri kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz ambaye ni mwanae, kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Nimshauri baba. Mimi namshauri huyu baba Diamond ni mwanae na atazidi kuwa mwanawe. Kikubwa tu kwa baba anapenda tu ampe baraka zake mtoto. Baba ni baba na mzazi ni mzazi. Na mtoto ajielewe kwamba huyu ni mzazi wake.
Nafikiri utakuwa unaenjoy kusikiliza anachokisema jirani wa babake na Diamond Platnumz. Babake na Diamond Platnumz anaonekana ni jirani mwema sana. So acha tupige story nyingi sana na babake na Diamond Platnumz. Tunashukuru sana kwa muda wako. Kazi yetu kubwa sana sisi ni kuzungumza na wewe kwa kile ambacho kwa sasa kila mmoja anatamani kukiona na kila mmoja anatamani kukisikia, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo mengi sana. So tukae hapa ili tuongee, au sio? Tukalie kwa hapa. Au unasemaje mzee?
Haina matatizo, tuko pamoja, tuko pamoja.
Kae kwa hapa tuongee. As I told you, story ambazo tunaenda kupiga hapa na Baba Diamond Platnumz kwanza ni kuhusiana na ujio wa Zari as a Boss Lady. Tuambie sasa kiundani zaidi. Zari the Boss Lady ameweza kudondoka hapa nchini Tanzania kuwaleta wajukuu zako. Kwanza hii umeipokeaje?
Mimi kwanza sina la kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, zaidi ya kuwashukuru wazazi wakubwa, na zaidi ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mkubwa kama yeye ndio mwenye uwezo na kumpa fikra binadamu ya kujua afanye nini, atende nini na kuwa pamoja wote sisi. Mimi na imani kabisa kishazaa na mtu anakuwa ndugu. Kwa sababu mimi nimefurahi sana alivyofanya Zari. Ni vitu ambavyo vya kawaida, ni vitu ambavyo vya maisha, na vitu ambavyo vipo na vitu vinatokea na kila siku vinakuwa vina cost watu wengi na wengine wanapata faida. Mimi nashukuru sana kwa fikra zake na mawazo yake ya kuacha wote. Alijua kwamba wale watoto wa kuzaa peke yake, kawaleta kwa mshirika mwenzie. Ni kitu kimoja kizuri sana, na imani kwamba Mwenyezi Mungu alimpa baraka kumpa fikra hizo na mawazo kuwaleta watoto. Mimi nimesema kwamba mwanamke mwenye mawazo na fikra zake anajielewa, anajitambua.
Sawa. Wewe pia tunaweza tukasema kitu kama hiki kisha kutokea kwenye maisha yako, kuwa na watoto afu then wakawa mbali mbali na wewe. Kwa vijana kama wale, kwa sababu bado damu zinachemka, ulifikiri inaweza ikawa rahisi kwa Zari kuweza kutoka SCA South Africa mpaka kuja Tanzania?
Unajua solution sio kitu kama hicho.
Mtu anaweza kawa tajiri lakini social, je, utajiri wako au kitu gani unachokifanya, una busara gani? Una faida gani kwenye kichwa chako? Una mawazo gani? Unajua kuna vitu viwili, acha utajiri, acha ulivyolelewa. Na wewe uko kwenye kitu gani unachokifanya? Je, ulilelewa vipi? Kuna malengo gani unayofanya? Je, watoto wako walilelewa katika mazingira aina gani? Mimi na imani kitu alichokifanya Zari, inawezekana akakutana na wakubwa au akakutana na watu wenye busara wamempa mawazo. Lakini mimi kwenye fikra zangu, mtoto apatanishwi na baba au familia, au mtoto alishwi sumu na familia. Hata mama kama utatumia kitu ambacho cha hasira za kusema kwamba hata kama babako kafa, yaani kuna watu wa pembeni wataambia babako yuko hai hivi hivi hivi. Ndio kuna wengine hata kina mimi na imani kuna vitu vingi kidogo niongee. Kuna watu wanazungumzaga tu kina mama na tu kina baba anatupaga watoto. Solution hii watu unaona wanakuwa hawajaelewa kiundani. Mimi nadhani kindani kingi sana kina mama wanatupanaga watoto sana. Kina mama anaweza kamuua mtoto yuko tumboni, mama anaweza kazaa mtoto akamtupa jalalani, mama anaweza kazaa mtoto akamwacha tu sehemu nyingine. Lakini baba mtupe mtoto. Baba jukumu lake inakuwa kashazaa mtoto kakaa na yule mtoto, lakini tatizo linatoka katika matunzo. Lakini katika matunzo inaweza kuwa inakuwa vipi? Lakini mtoto anakuwa katika iko nini? Muda bado yuko hai. Lakini kina mama wanaua. Mama anakuwa na roho ngumu. Mimi na imani katika baba na mama, mwenye roho ngumu ni mama. Ndio maana nasema kwamba mama usijaribu kuwalisha sumu watoto, kitendo ambacho tofauti. Kitu kwamba mtu akishakuwa babake mpe ukweli, kama inatokea basi ambia okay. Mimi na imani hata kama wewe utakuwa milionea kupita kiwango, utabaki nacho kupita kiwango, mimi na imani kuna siku utakiacha tu.
Mzee, nataka nikukatishe kidogo. Na tunafahamu kwamba wewe pia unatamani sana Diamond Platnumz aweze kufunga ndoa. Kuna stori zilizozunguka hapa na pale. Na kila mtu akawa anazungumza kuhusiana na mwanamke ambaye huenda atafunga ndoa na Diamond Platnumz, lakini tumemwona Zari amekuja hapa Tanzania na hakuna aliyefikiria kama anaweza akaja, kwa sababu zilikuwa tu ni story, atakuja atakuja. Kwa upande wako wewe, kwa jinsi ambavyo mahusiano yao kwa sasa yapo, mbali na kwamba walikorofishana na vitu kama hivyo, unahisi Zari anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz?
Mimi na imani ile swala sio mtu wa kwanza wa pili kuniuliza. Mimi na imani kabisa kuzungumza kitu ambacho cha kujieleza. Mimi na imani kwamba mtakaji ndio mchaguaji na mtakaji ndio mwelewa ndani. Narudia tena, kuna methali sema kwamba kata ndio jua chungwa ndani. Sasa vitu ambavyo anavyohitaji mwenyewe huwezi kumforce. Kwa ufupi, unaweza ukamwona mwanamke mzuri usoni, lakini hujui kindani tatizo la familia. Na unaweza kukuta watu wanacheka ukitokea wewe mgeni, lakini ukiondoka kuna matatizo sana kiugomvi. Sasa uweze ukajua ni kitu gani katika maisha. Mimi tu naomba tu, kama kuomba sina lazima. Inawezekana kama na umuhimu lakini haina umuhimu kama wazo langu. Mtaraji mwenyewe atachokihitaji, angalia kipi chema kinachomhitaji basi afanye hivyo.
Labda mpaka saizi umeshafanya taratibu zozote za kukutana na wajukuu zako?
Mimi taratibu hiyo nayo. Mimi na imani leo hii naweza muda wote wakati wote nikaenda. Mimi siwezi nikazuiliwa kwenda kuangalia jukuu zangu. Hii ni damu yangu. Damu yangu inakuja kutokana na nini? Damu yangu inakuja kutokana kwa Nasibu. Kwa hiyo inawezekana mimi niende pale eti niusilie watoto wapo. Mimi na imani sijui itakuwa vipi.
Mfano ukizuiliwa itakuwaje?
Siwezi kama tatizo lakini itakuwa ngumu. Kwa hiyo kama nitapozuiliwa basi inawezekana hata mimi itakuwa Nasibu sio mwanangu. So Nasibu ndio damu yangu, hapo niende pale nataka kuhitaji kuona damu yangu aliyoifanya mwanangu. Afu nisuiliwe. Itakuwa amenitenga, inaonekana na mimi sio Nasibu mwanangu, basi kuna kingine kinachoendelea. Itabidi nijifikirie tofauti. Lakini na imani kwa silivyo na wakati ule kuwepo, mimi mwenyewe kujipanga tu kwa okay. Haina tatizo. Kwa una watoto tu, kwani na waua au na wakaba? Wale sio wa binadamu kama wakawa watu wengine tu au kama watoto wengine. Sima wako kwenye viwango, kwenye power. Na kila kitu kinatokea hivyo tu ya.
Hii nataka nikuulize kama mzazi. Kuna kipindi kuna rumors zilikuwa zinasambaa sana, watu wanasema yule Nillan hajafanana na Diamond Platnumz, kwa hiyo sio mtoto wa Diamond Platnumz. Wewe pia ni mzazi. Ukisikia maneno kama haya kwa jinsi ambavyo umeweza labda kulea, kuna watoto baadhi labda na ushakutana na story kama hizi, unajisikiaje?
Mimi najisikia fresh tu, najisikia vitu vya kawaida, binadamu kuongea kitu chao, binadamu kuongea ni kawaida yao. Mimi na imani hujai kuona mama mweupe, mama mweusi, baba mweusi, lakini mtoto anatoka zeru zeru. Lakini ni mtoto wako. Nesi tu Mwenyezi Mungu anavyokupangia. Na unaweza ukaona kabisa kitu ambacho kinachotokea sio. Unaweza sasa nikaongea vingine, mfano kama nikupa huo tu, mama mweusi, baba mweusi, lakini mtoto akiwa zeru zeru. Yaani Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mitihani mingi tu, ni vitu vya kawaida kimaisha kwenye dunia. Na hujawahi kusikia mtu kazaa mbuzi au nguruwe nini? Ni vitu vya kawaida tu katika dunia Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyopenda. Sema sisi tushazoea ile kuongea ongea sana. Nimeshaongelewa mengi tu. Lakini haina haja ya kuzungumza, ni vitu vya kawaida ya maisha yalivyo. Ila tu mwisho tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni vitu ambavyo kupita na vya kuviacha. Ndio maana mara nyingi nakuwa siumizage kichwa. Najua kwamba leo nipo, kesho. Ndio maana najichikaga relax sababu nishajijua ni hilo tu. Yeah.
Mzee, jinsi ambavyo namuona Tiffa ni mtoto wa aina gani?
Ni malezi, ni malezi, ni malezi na jinsi ilivyo na watu wanavyoishi. Unajua kuna watoto wana akili kushinda Tiffa, lakini hawana malezi bora kama Tiffa. Mimi na imani ni malezi tu. Na kuna watoto wana viwango kama kushinda Tiffa, lakini wazazi wao hawana uwezo. Sasa Mungu hawezi kukupa yote. Tiffa inawezekana ana upungufu wake, lakini kutokana ana yuko katika uwezo, anauboreshwa, anawekwa katika mnyosho wa fikra na mawazo. Sasa kuna wengine wana uwezo lakini hawajaboreshwa, wana kiwango, lakini wakiingizwa kama Tiffa angekuwa na uwezo wa kitu kama, mimi nasema tu ni kiwango na kiupato na uwezo. Ni kitu ambacho ndio kilivyo. Na Mwenyezi Mungu hawezi kukupa yote. Sema kuna wengine Mungu anawabariki anawapa wote. Sema ukikosa kitoka ndio imetoka moja kwa moja. Ya.
Sawa, umeniambia unaenda kuwaona wajukuu zako. Umejipanga vipi Kiingereza? Kwa sababu watoto hao wanazungumza sana Kiingereza.
Hicho usiogope. Bubu anaongea na mtu asiolewa bwana bubu. Kwa na mtakana na mimi na imani mama yao au mkwe wangu anajua Kiswahili. Ya, wakanishangaa lakini wakaja wakaeleza kidogo. Na mimi hata kidogo nikakaa okay, yeah, come in baby, yeah, yeah. Si unajua mimi ausho ya usho tena.
Tufanye sasa mfano ukikutana nao sasa, angalau hata ile kuonyesha kwamba unazungumza nao, unaweza ukazungumzaje?
Unajua kitu kigumu, mfano nachukulia kwamba ukiingia sehemu aina yote mtu anaweza akasema huyu kaingia, lakini inakuja mazoea na mazoea atakuja ataanza kwa mama. Mimi siwezi kuongea live moja kwa moja. Itabidi mimi nianze kwa mama, mama ataita watoto, ataanza kuwa control watoto. Watakuja watu waniketi. Mimi naona itaenda sawa tu. Sasa kama juzi katika kurepishwa rais wetu, walitokea walenti wa viongozi wa Komoro, waliongea Kikomoro, lakini walitokea watu ambao walicontrol watu wakaelewa. Mimi naamini inaweza ikawa kitu kama hicho. Haina matatizo. Yaani usiogope kama unaweza kusema mimi nisafiri hapo sielewi Kiswahili au Kizungu nini, siwezi kusafiri. Kikubwa wewe unaongea watu wanaelewa, wanafahamu, unakuwa okay tu, haina matatizo tu.
Kuna vitu ambavyo kiukweli watu wanatamani sana kuviona kutoka kwa Baba Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake Diamond Platnumz, lakini mpaka leo hii mashabiki wanakuwa kama sio mashabiki tu, lakini pia Watanzania, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, anafanya vizuri na anafahamika kimataifa, au sio? Kila siku watu wanalalamikia sana mahusiano yenu, wanaona kama vile hayako sawa. Kwa nini hiki kitu bado kinaonekana kwa macho ya mashabiki lakini pia Watanzania bado hakiko sawa?
Unajua ngombe kitu kimoja, lakini kuna watu wanashindwa kuelewa. Mimi nabaki kama alivyoongea mwenyewe Nasibu. Mimi nitabaki kuwa baba kama baba, nimebaki kuwa kama baba. Nasibu akiita Diamond Platnumz, akiita Chibu, mimi na imani hataweza kuita Chibu kama Chibu katika sehemu zingine zenye sheria, hata katika mwisho Wa kuambiwa haka bin haka bin kibla haka zaka haka. Lazima ataitwa jina lake kama la jina lake Nasibu hapo nyuma. Ni vitu vya kawaida, ndio maana nasema mimi, ndio maana tusishtukage, ndio maana roho inaume. Ni mapito tupu afu tunaviacha. Hiyo itabaki kuwa na mimi kama hivyo naambia mimi nabaki kuwa kama baba, naye atabaki kuwa kama mtoto wangu, na mimi atabaki kuwa kama babake. Hawezi akamchukua baba mwingine akawa ndio babake. Itakuwa hiyo, lakini
Mimi nataka tuongelee hili swala pia kidogo. Tayari Diamond Platnumz kwa wanawake ambao wanafahamika kwa Watanzania ambao wamefanikiwa kupata watoto, kuna Hamisa Mobetto, Tanasha Donna na Zari the Boss Lady. Wanawake watatu, watoto tofauti tofauti. Inakupa picha gani?
Picha sio mbaya. Picha sio mbaya, za picha mbaya. Itakuwa kitu kama kinachotokea kwamba mtu unakifanya alafu hujakielewa kitu kitakuwa tatizo gani. Sasa kama tulivyojenga barabara hapo Jangwani alafu tukajenga jumba lile la mwendo kasi, tumepata hasara kubwa ujue. Tumekosa kujielewa kwamba hapa tulipojenga kulikuwa na faida gani, lakini tulikuwa tutajua kwanza kuna maji pale na kuna uwezekano bado kuna jaa, lakini watu wakaamua kujenga, umepotea hela nyingi ujue pale. Mamilioni ya hela, na mpaka sasa hivi watu wameweka magari yameharibika bana. Na waliofanya pale ni wakubwa wenye akili zao. Kwa hiyo mfano huyo ni mkubwa na akili yake na anajua kitu gani cha kufanya na atajijua kitu gani anachokitenda. Aweze akapangiwa na akatafuta hela kwa mwenyewe jinsi ilivyo, na yeye kama yeye atajua kitu gani cha kutenda. Sema mimi kitachotokea kwake na atachukia mume nitampa support kama ataamua. Kama hajaamua mimi nimpe support, haina lazima. Ni vitu vya kawaida tu. Ya, mimi kwa ufupi yani ingekuwa kama kuna lingine kiundani zaidi limetokea zaidi, tunavyoenda na muda tunangoja kufa, tuna subira zote vitu tunavyoviacha. Mimi naona tu mimi kubwa sisi nikamwombea mabaya tu. Nasema tu aendelee vizuri au okay. Mimi ninachoomba kitu kimoja afanye. Sababu Mungu sio mjomba wake, sio babake. Ajipange. Unajua kuwa nao baraka kheri na mtu ukiwa na uwezo ushajiongezea faida katika unapoenda. Aoe kwanza, tupunguze maneno maneno. Na aoe mimi nikiwa hai, aoe mamake akiwa hai, aoe watu wengine wakiwa hai, hata akiwa na babake dogo akiwa hai, awe na picha pamoja. Mimi na imani kwamba hata sisi tukidondoka ile picha itamletea huzuni au atakuwa na kumbukumbu nayo fulani hivi.
Kwa kumalizia, nataka uniambie wewe, kati ya hawa wanawake watatu, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, ungepewa nafasi ya kumchagulia mke mwanao, wewe kama wewe, ungemchagulia mwanamke gani hapo kati ya hawa watatu?
Mimi mara nyingi nakuwa naongeaga sana. Na yani hata ile swali hata mimi ingekuwa gumu.
Uchague mmoja hapo. Sio kwamba utatengeneza ugomvi, ila kwa upande wako wewe.
Mimi nasema kitu kimoja, yani labda uwe mtoto nakuletea nguo kuchagua, nishachukua mwenyewe, namchukua mwanangu niipenda mimi. Lakini mtu ukishakuwa mkubwa kuanzia miaka 18, 25, una uwezo wa kuchagua kitu mwenyewe na kupeleka dukani na kupeleka chagua unachokihitaji. Basi utakuchagua, mimi natoa hela tu. Yaani mfano mimi utachagua mke, nitakupa support mke wangu, sababu wale wote uliowataja ni wanangu, sitaweza kuwakana, ni wazazi waliozaa kama mimi. Hata mhitaji mwenyewe atamchukua, mimi nitatoa support tu, kama nitachukua nacho sina, nitatoa support. Nitakuwa kikubwa hamna, nitashukuru.
Unafikiri Zari ametofautiana nini sana na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano?
Hapo siwezi kuelewa, lakini naona watu wanawake tu wa kawaida tu, na ingekuwa kuna tofauti Chibu asingetembea nao, kwa sababu Chibu mwenyewe yuko katika malengo, anajielewa. Kwa hiyo wanawake wake wote anawachukua wanakuwa wanajielewa, wanajua katika kitambo gani. Sasa anakuja labda ghafla wanagombana kiundani kimaisha, sielewi ni kitu gani tatizo linatokea kiundani. Lakini vitu vya kawaida, na wanawake wote wazuri, nimewapenda watoto wangu wote wazuri, wako okay, wana shape nzuri, wameumbika. Na wazazi wenzangu kama wazazi wenzangu waliowazaa, Mungu awabariki. Watoto wako vyema. Unajua haiwezekani mtu ukatumia kitu ambacho hujawahi kukipenda. Labda kutumia kitu afu kiangalie ndani kina tatizo gani, kitu gani ndio ukijue tatizo lake. Mimi na imani ya vitu vyake kwake viko salama. Sema kikubwa tu cha kufanya yeye kama yeye, kwa sababu mkubwa kishatembea na vingi. Basi angalia kwenye chumvi wapi kubwa, kwenye sukari nyingi wapi, angalia wapi kunanifanya mimi nisipate pressure.
Amue swala kana kitu kimoja tu basi. Mimi na imani hicho tu.
Kupitia Bongo Touch nilikuwa na babake na Diamond Platnumz, lakini tunataka tufunge kwa namna ambayo pia anaweza akatuma salamu kwa Tiffa. Hii itaonekana viral sana na watu wengi wataiona, hata Tiffa tunawishi ataona. Tumtumie basi salamu Tiffa kabla hujaenda kumsalimia.
Okay, Tiffa, mimi ni babu yako, naitwa Abdul Juma Zaki, ni mzaa baba yako. Na kuna ndugu yako, tuko pamoja, Mungu akipenda na tukaonana muda wote. Na kuombeni afya njema, muwe pamoja. Na kuombeni sana, Mungu akubarikini sana, muwe pamoja na sisi. Mungu akutieni nuksi, atoleeni balaa kila kitu. Akutieni unafiki kila kitu ambacho kilichokuwa chochote mbele yenu. Mkue, akuleteni heri za heri, mfuate nyendo za wazazi wenu. Mwenyezi Mungu akupeni baraka sana, nashukuru sana.
Au hujamchanganyia hata ka Kiingereza kadogo?
Si unajua sisi wenye elimu enzi hizo, nasema tu God will trust. Yeah.
E bana, nilikuwa na babake na Diamond Platnumz, Nasibu, mzee Nasibu Abduli ambaye tunafahamu ni mzee ambaye yuko cool sana, ametulia na maisha yake, anaendelea na kila kitu kiko sawa. Kubwa ni kukumbusha tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Behind the camera, Dakrujo. Mzee, shukrani.
Sana nashukuru sana, karibuni sana.
Neno kwa Zari.
Neno kwa Zari tu, au mvumilivu ndio maisha, kabla hujafa hujaumbika. Hao ni watoto wako, sio upande wako, kuna upande wa kikeni na kiumeni. Jaribu kama ulivyofanya basi jaribu kufanya hivyo hivyo, usiwape watoto sumu. Wajue kuna pande mbili, leo upo kesho upo. Wajue wapi pa kwenda na kuelekea. Mungu akubariki sana.
Amen.